Mbunge wa viti maalum Wanu Hafidh amewashauri wagonjwa wa kisukari nchini kufuata ushauri wa madaktari na wauguzi ili kuepukana na athari zitokanazo na ugonjwa huo. Akifungua kongamano la siku ya kisukari duniani yaliyofanyika katika ukumbi wa afisi ya maendeleo Kizimkazi Dimbani, wilaya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, amesema watu wanaoishi na ugonjwa wa kisukari wanaongezeka hapa nchini Zanzibar kwa mujibu wa utafiti uliofanyika mwaka 2011.
Kwa mujibu wa International Diabetic Federation IDF, ripoti ya mwaka 2022, watu milioni 19 barani Afrika wanaishi na ugonjwa wa kisukari kati ya umri wa miaka 20 hadi 70, na taarifa hizi zinakadiriwa kuongezeka kufikia watu milioni 47 ifikapo mwaka 2045. Kina mama tupo. Kibaya zaidi, 60% ya watu wenye ugonjwa wa kisukari huchelewa kujigundua kuwa wanaugua kisukari, na wengi wao wapo katika nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara, tukiwemo sisi. Magonjwa haya yanaharimu familia husika na serikali katika ununuzi wa madawa na kuwahudumia wagonjwa wenye kisukari na athari zitokanazo na kisukari. Ndugu washiriki, watu wanaoishi na magonjwa ya kisukari hapa Zanzibar yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku kwa mujibu wa utafiti uliofanyika mwaka 2011, yani STEP survey, na tafiti ndogo iliyofanyika mwaka 2020 imeonyesha ugonjwa wa kisukari unakuwa kwa 4%, sawa na kusema kati ya watu 100 watu 4 wanaugua ugonjwa wa kisukari. Na bado hatuelewi ripoti inayoendelea kufanyika mwaka huu itatupa takwimu gani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya kisukari Zanzibar DAS Haji Abdalla Amer na katibu wa jumuiya hiyo Omar Abdalla Ali wamesema kupitia kongamano hilo litaweza kusaidia jamii kuondokana na matatizo ya ugonjwa huo, lakini bado elimu inahitajika kuendelea kutolewa juu ya suala la ugonjwa ili kuwafikia jamii husika.
Kwa haya yaliyotolewa leo na vifaa vyetu hawa, wengine ndo makamanda hapa, wamepewa majina. Tukirudi majumbani huko tutabadilika. Hiyo ndio imani yangu kubwa. Tusirudi siku ya pili hapa ikawa tunaanza upya darasa. Kwa hiyo kwenda kubadilisha familia zetu, kwenda kubadilisha jamii zetu. Hiyo ndio imani yangu kubwa kupitia ili kongamano la leo. Na ndio maana na maana yake itakuwa kweli tumeondoka na ujumbe huu, tumejua hatari zetu, tumepata majibu yetu. Kwa hiyo tuondoke na majibu hapa kwenda kubadilisha familia zetu.
Tuwe na utaratibu. Simeona watu walivyokuwa na hamu hapo, yani sasa hivi tumewambia mara moja tu maswala, wana hamu, wanapenda kujua na wanapenda kusikiliza. Tuwe na utaratibu kwa kushirikiana, tupange njia tofauti za kufanya mafunzo. Leo tumeanza hapa, tufikirie Bwejuu, tufikirie sehemu gani, kila mmoja na nafasi yake na uwezo wake, tukutanike, tupeleke huu ujumbe. Kuna vitu vingine vinaonekana kama ni vipya kabisa, na umewasikia wametulia, wanasikiliza ujauzito na kisukari. Na hii si kama kwa hawa watu wa kawaida kwenye jamii, hata ukileta huko wafanyakazi wetu tunaenda tunawafundisha watu wakuta kama wale wengine wanaona kama mambo ya ajabu ajabu. Kwa hivyo elimu inahitajika, inahitajika. Wito wangu kwetu sisi taasisi, tuendelee kutoa elimu, tuendelee kutoa elimu swala zima la mambo ya ugonjwa wa kisukari na maradhi yasiyoambukiza, kwa sababu haya tulikuwa tumeacha huku nyuma, tulikuwa tumeacha. Sasa hatuzungumze maradhi yasiyoambukiza. Sasa hivi amekuwa ametusumbua, tumepata fursa. Kwa hivyo.
Akisoma risala, Rukaiya Makungu amesema jumuiya hiyo imeanzishwa kwa lengo la kupunguza ugonjwa wa kisukari nchini, ambapo bado anakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo rasilimali fedha.
Kufanya uchunguzi katika ngazi za jamii ili kuweza kuibua wagonjwa wapya na kukinga wengine ili wasipate ugonjwa huu. Kutetea wagonjwa wa kisukari kwa kupatikana dawa, wataalamu na huduma karibu nao. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya yetu imekuwa ikikabiliwa na changamoto nyingi, miongoni mwao ni pamoja na mapungufu ya rasilimali fedha, uchache wa vitendea kazi hasa Vya kufanyia uchunguzi wa afya kama vile mashine za kupimia presha, BP, mashine na strip za kupimia sukari, rasilimali za kuziendeleza kiwanja chetu cha Tunguu.
Toa shukrani kwa wanajumuiya hiyo kwa kuwapatia mafunzo. Washiriki wameishauri jamii kufanya mazoezi na kula vyakula vyenye mboga mboga na kupunguza vyakula vya uwanga ili kuondokana na tatizo hilo katika jamii.
Kila mtu ana wajibu wa kusimamia afya yake, so mpaka tena ungojee kwamba hujiwezi tena ndo uende kwenye vituo vya afya. Kwa hivyo kama tulivyosomeshwa kwamba tunaambiwa haya maradhi ni silence killer. Kwa hivyo yanaua bila mwenyewe kujijua. Wewe unaweza ukajiona uko okay, lakini kumbe tayari una tatizo. Sasa hata ukiona tatizo limetokezea, ukiona moshi unafuka tena, unajua huko vitu vyote vimeungua. Kwa hivyo kama tulivyofundishwa kwamba ni lazima tuangalie afya zetu na tukishajijua pia tuendeleze kama kumeza dawa, kwa sababu ukienda katika hali ya hatari, maradhi kama haya sukari yana athari kwenye macho, kwenye viungo tofauti, figo, moyo, na athari hii haiji kwako wewe tu, mpaka kwa taifa, kwa sababu taifa inatumia pesa nyingi kutibu haya maradhi, pia na nguvu kazi.
Tufate ushauri ambao tuukwa mno kati. Kuna mambo mengi yazungumzwa. Kwa mfano, miekevu siviji kama kuna kisukari kwa wajawazito. Miekevu njua sukari, labda sukari ngoje mtu awe mtu mkubwa mkongwe kanavata sukari. Hea kumbe sukari kuna wengine wanavyaligwa nayo, kuna wengine wanaivata muda ambao ni wajawazito. Na kuna mengi tutajiwa mle ambayo twambiwa yano tutende, yano tusitende. Basi ni ubora tukafata utaratibu, hususan tutizame mienendo yetu ya maisha. Vino sasa maisha yabadiliki sana. Tukaa kitako tunangoja kila kitu tuletewe. Hatuna hata futaja waveja wakatenda wazee wetu kale. Kale kevu mzee kanarudi skuli, kanangojwa atwange, kanangojwa akateke maji, kanangojwa inabidi yale yote kevu kana shughulisha mwili wake. Na ndio maana kale kevu ile ino sukari haina tajwa kwa sana ama maradhi ya pressure. Hea kulingana na tabia nchi labda pengine jua limewaka mno, mandhari tumechafua, tumekata miti, tuna majumba tu, kwa hiyo kuna kuta hali ya joto ni kubwa kupitiliza.
Azma ya kongamano yetu watu kuwaonyesha jinsi gani kisukari na presha inavyoathiri na inavyoweza kuua kwa haraka na hatua gani stahiki za kuchukua ili kama mtu atakuwa na maradhi hayo atumie njia gani mbadala. Mfano tulisema pale ikiwemo vyakula vya mboga mboga, lakini mazoezi na mambo mengine ambayo kwa namna moja au nyingine yatasaidia kuona sasa mtu anayeugua kisukari basi kumpa matumaini kuweza kufikia pale ambapo anatarajia kama mwanajamii.
Jumuiya ya Kisukari Zanzibar imeanzishwa mwaka 1985 hadi sasa ikiwa na wanachama 500, ambapo katika maadhimisho hayo iliambatana na upimaji wa afya, kisukari na presha, ikiwa watu zaidi ya 300 waliopima afya zao, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni jua hatari yako, jua majibu yako. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.